Na kuhusieni, ikiwa awali naihusia nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha, na hakika hakuna ambaye amefuzu hapa duniani na kesho akhera ila mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akatuamrisha pale aliposema katika Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah. Na katika hiyo kupambana kujitahidi kuwa mcha Mungu, basi iwe juhudi ya kweli na uhakikishe Waislamu wote msife, waumini wote msife, ila mfe katika hali ya uchamungu, mlikuwa mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, kila ifikapo tarehe 9 mwezi wa 12 nchi ya Tanzania huadhimisha siku Tanganyika ilipopata uhuru. Sasa kila tarehe 9 mwezi wa 12, wakati inaadhimishwa siku ya uhuru wa Tanganyika, ni siku muhimu sana Waislamu ikawa kwao ni siku ambayo inaamsha zaidi na zaidi ile hamasa ya kujiletea maendeleo. Na hili ni muhimu sana. Jamii yoyote ambayo iko kama Waislamu wa Tanzania, ni muhimu sana mafundisho yote yafanyike na kufanyika, lisisahaulike hili la kuwahamasisha na kuwaambia Waislamu waamini kwa dhati kabisa wao wana uwezo wa kujiletea maendeleo, wana uwezo wa kuwa jamii bora, umma bora. Profesa Imrani ambaye alikuwa ni mkuu wa chuo kikuu cha Al-Sumait Zanzibar, profesa kutoka Malaysia, akiwa anatoa muhadhara wake wa kitaaluma akizungumzia umuhimu na ulazima wa watu kuwa wabunifu na wavumbuzi, creativity and critical thinking, wavumbuzi, wagunduzi, wadadisi. Sehemu ya mada yake alinukuu utafiti ambao umefanyika katika nchi nyingi duniani. Majumuisho yale ya utafiti yakaonyesha katika nchi zote ambazo raia wake wanaamini wao wana uwezo wa kuvumbua, basi nchi hizo ndizo huwa zinavumbua mambo kila siku. Yaani wakati wewe unasema kwamba kugundulika internet, yaani hichi ni kilele cha ugunduzi wa mambo katika zile nchi ambazo wanaamini wao kila siku wataweza kuvumbua kitu kipya, wametoka kwenye kugugo hizi searching engine, unaandika kama ni Google, kama ni Yahoo, unaandika kitu inakuletea taarifa. Wametoka hapo wameenda kwenye akili mnembo, artificial intelligence.
Unashika simu ChatGPT, unasema niandikie aya 10 katika Qur'ani zinazosema Waislamu lazima wajiamini. Niandikie Kiarabu chake na tafsiri yake na sherehe yake. Hazifiki sekunde 2, aya zote zimekuja. Ni zaidi ya ile kugugo. Artificial intelligence, unaandika niandikie taarifa zozote zijuazo kuhusu Masjid Taqwa Mwananyamala. Basi kama kuna chochote kimeandikwa kwenye mtandao kuhusu Masjid Taqwa Mwananyamala kinaletwa pale, hazifiki sekunde 2. Wameweza vipi kufika hapo? Kwa sababu ni jamii inayoamini wao kila siku wanaweza kuvumbua. Katika jamii ambayo walikuwa nyuma, masikini kama sisi, ni pamoja na China, lakini tena ili kujua walikuwa nyuma kiasi gani, wakati wa China wametawaliwa na Waingereza, walifika wakafifizwa akili mpaka siku moja askari wa Kiingereza, mkaguzi wa mabehewa China, anakagua behewa, akakuta behewa kuna ng'ombe na kuna Mchina. Sasa anataka kuuliza kwanza, wamefanya madhalili kiasi kwenye usafiri, wanachanganywa na ng'ombe na mbuzi na kondoo, yani mule wanapokaa wanyama. Basi Mwingereza aliona humu pia ni sawa tu, akakemu Mchina. Anauliza yule Mchina, mko wangapi? Mchina akasema nipo mimi, akawahesabu na wale ng'ombe, tuko 10. Yule Mwingereza akashangaa, wenzako wako wapi? Akasema nipo mimi na hapa wenzangu. Alifikishwa Mchina akajiona yeye na ng'ombe wako sawa. Mkiuliza mko wangapi hapa, anajihesabu yeye na anahesabu na ng'ombe. Walifikishwa hapo Wachina. Lakini siku walipoambiwa hawa wazungu wakimtafuta mtu wao mkubwa kabisa, mwanafalsafa gwiji, ambayo ilikuwa ndio msingi wa wao kupata ya elimu hivyo mpaka wakakuwa hivyo, ni Plato. Wachina wanaambiwa huyo Plato bado hata hajawa mimba, sisi tulikuwa tuna gwiji litaalamu Confucius. Na wale Wachina dunia nzima wanapokuwa, na hususan wakiwa Ulaya, profesa akizungumza mambo kuhusu Plato na kadhalika, anasimama Mchina chuo kikuu anasema hivi, wakati huyo Plato mtaalamu wenu bado hajawa mimba, sisi tulikuwa tuna gwiji linaitwa Confucius. Na wakajiwekea sera ya elimu kwamba sisi wa China, wakaanza mfumo wao wa elimu, wakaweka sera ya learning to do, kusoma alafu uweze kutenda. Kwa hiyo Mchina akisomea ualimu anahakikisha anaweza kuwa mwalimu vile vile kama alivyo nani mwalimu Ufaransa, alivyo mwalimu Marekani, alivyo mwalimu Uingereza. Baadaye wakaona hapana, sisi tu kuwa sio kuwa wahandisi, madaktari, walimu, wakuteni, bwana kilimo, Kama tu walivyo wazungu wanavyotenda. Sasa tunaenda kwenye hatua nyingine ambayo ni learning to make. Tunasoma kutengeneza vitu. Walipoweka hiyo sera, wakahakikisha kila kitu Mchina ananunua mara moja. Akinunua jagi la umeme la kuchemshia maji kutoka Ufaransa, anawaita vijana wake, anawaambia hili jagi la kuchemshia maji kutoka Ufaransa, nendeni mkasome Ufaransa linatengenezwaje, mkirudi mniambie mnahitaji nini kutengeneza majagi. Baada ya muda, Mchina hanunui chochote dunia nzima, anatengeneza mwenyewe. Na alipofika hatua hiyo, akahakikisha dunia nzima watatumia vitu vyao. Mwaka 2010 balozi wa Uchina anaongea Channel 10, anasema kwa sasa nchini Marekani, katika kila nyumba ya Marekani, nusu ya vitu vyote anavyotumia Marekani vimetengenezwa kutoka China, nusu ya vitu vyote. Wakatoka hiyo hatua, wakaenda hatua nyingine inayofuata, learning to create, kuleta 5G. Na wametoa simu ya Huawei, imepita kampuni zote katika ule usasa wake. Sasa yote haya Wachina wamesimamia mawili tu. Moja, yule bwana wao, mtaalamu wao, mwanafalsafa wao Confucius, wajifaharisha, na nyingine ni ule ukuta, ukuta mkubwa katika maajabu saba ya dunia ni Great Wall of China. Wao Wachina wanasema kama watu wetu zama zile waliweza kujenga ukuta umepanda juu, upana wake gari zinapita zinapishana, alafu umezunguka mji wote, hawawezi kuvamiwa, basi sisi tutaweza kutengeneza chochote. Na moja katika sera zao wakisema barabara itapita hapa, kukiwa kuna mlima itapita, kukiwa kuna bahari itapita, kukiwa kuna ziwa itapita. Leo unaenda Hong Kong, visiwa vile unaweza ukaenda kwa boti, unaweza ukaenda kwa gari. Yaani hili daraja la Kigamboni moja unaloliona wewe, wao wana madaraja yamezunguka visiwa vyote. Visiwa vyote unaingia kwa gari Hong Kong. Ukitaka kwenda kwa ndege unaenda kwa ndege, ukitaka kwenda kwa baskeli unaenda kwa baskeli. Kama una uwezo wa kutoka hapa na baskeli mpaka Zanzibar, basi wao wa China wametengeneza hivyo Hong Kong. Na kuna treni ya umeme inatembea chini ya mto, sio chini ya ardhi, unashuka mtoni chini, alafu chini ya mto, na unasafiri dakika 15. Na hiyo kasi ni karibia kama hapa unakaribia Chalinze chini. Sasa ni kwa sababu wamejiamini, wanaweza. Ndugu zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, katika sura Al-Imran sura ya 3 aya 139, akiwaambia waumini, wala tahinu, wala msilegee. Kama mnajenga huu msikiti wa ghorofa, kama mna mpango wa kujenga shule ya ghorofa, kama mna mpango msikiti wa Takwa uwe na mradi wa sheli na mall kwa mtaji wa bilioni 5, Allah anasema kama mnaendea hayo, wala tahinu, basi msilegee. Isifike mahala mmechangisha changishana, hii shughuli toka tuanze Huu mwaka wa saba ndio kwanza, hata hizi nguzo za ghorofa ya kwanza tujakamilisha. Mimi nafikiri tuache. Nafikiri sisi mambo yetu ni hizi madrasa madrasa za kutengeneza, za kutandika mikeka. Allah anasema la wala tahinu, msilegee, wala tahzanu, wala msihuzunike mkaingia unyonge kuona mkifika msikitini kwenu nje zimejaa kanda mbili na yeboyebo, wenzenu mkiwatazama yamepaki magari binafsi ya serikali, sisi huku zimepaki baskeli nyingi kidogo. Alhamdulillah, siku hizi tuna bodaboda na bajaji zinaanza kuja moja moja. Hiyo hali Allah anasema wala isiwahuzunishe. Kwa nini? Wa antum a'launa, nyinyi siku zote mko juu. In kuntum mu'minin. Almuhimu muamini hichi ninachokuambieni. Allah anasema hivi, nyinyi aminini, nyinyi mko juu. Nyinyi waumini wa Masjid Taqwa. Naam, kwa hii michango Ijumaa nzima ndio mmekusanya 500,000. Wenzenu nasikia askofu anasema hivi, kwa nini leo mchango uko chini hivi? Kanisa letu sio la kupata milioni 8 Jumapili. Sisi ni watu wa milioni 15, 20. Msihuzunike. Msihuzunike nyinyi mkafata hafla kubwa, mkaitana, mkawaita viongozi, mkaomba michango ya tende nini na kadhalika, basi ndio mkajiona watu wa ovyo, na wenzenu wakaitana mara moja tu, harambee ya leo tumepata milioni 200 na mgeni rasmi mkuu wa mkoa tu. Pengine nyinyi mmeita waziri mkuu au rais na kadhalika. Nasema msihuzunike, msihuzunike. Sasa moja katika mambo ambayo ya kupeni imani msihuzunike ni ikifika tarehe 9 mwezi wa 12 kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanganyika. Kwanza mrudi katika hotuba ya Mwalimu Nyerere wakati anaaga mwaka 1985. Alisema kwa maneno yake, fashahida shahidi min ahliha, yani huo ni ushahidi wa kutoka mwenyewe. Anasema wakati wa kupigania uhuru wa Kristo nilikuwa mimi peke yangu, kama kuna mwingine alikuwa anafuatia fuatia alikuwa John Rupia. Sasa Waislamu walikuwa katika zama ambazo serikali iliyopo madarakani ya mkoloni Mwingereza Mkristo sio tu inawabagua, bali wakati wa kupigania uhuru ndio inawashughulikia. Wakiwa katika hali hiyo na kimadhehebu, sio tu kwamba maana Ansari Sunna na Sunni Jamaa ama watu wa tariqa wote ni Ahli Sunna wal Jamaa. Salafi, Ansari Sunna, Kadiria, Shadhilia, wote Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa wakati Waislamu wanapigania uhuru, sio tu yalikuwepo hizo tarika mbalimbali, bali kulikuwa kuna Shia, na katika hiyo Shia kuna Aga Khan. Aga Khan wamepitiliza kuliko hata Shia wajua. Kuna Ismailia, kuna Bohora, wao hata hawafungi wala hawavai hijabu. Na tofauti yote hiyo ilifika nauli ya kumpeleka Mwalimu Nyerere Umoja wa Mataifa. Imechangwa, haikutosha. Mufti Hassan bin Amiri Allah mrehemu akakusanya Pesa kutoka Jamii ya Kiislamia fi Tanganyika hazikutosha, akafuata, zikafuatwa kwenye tawi la Tanga, zikaletwa, zikaenea. Yaani hawakuwa Waislamu wa kuomba msaada serikalini, walikuwa Waislamu wa kusaidia kupatikana serikali. Waislamu sijui tunafahamiana. Yaani Waislamu wa leo Tanzania wanafika mahala wanadhani bila kumuita waziri fulani afanye harambee hawatapata maendeleo. Waislamu wa zama za Mufti wao ndio waliisaidia serikali, hawakumuhitaji waziri yoyote afanye harambee, wao waendelee. Na uhuru baada ya kupatikana, Waislamu walichanga pesa zao wao wenyewe kujenga chuo kikuu. Hatuzungumzii hapa za madrasa, wala sikwambii msikiti wa ghorofa mbili, chuo kikuu. Na ndio kilikuwa chuo kikuu cha kwanza Afrika Mashariki. Kile chuo kikuu hakikufanikiwa. Ilipofika wakati wa kujenga chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukienda kwenye tovuti ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru, pale wameweka orodha ya watu waliotoa pesa zao za mwanzo kujengwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Waliochanga hela nyingi na waliokuwa wengi zaidi walikuwa Waislamu. Lakini katika taarifa ni kwamba wakati wako kwenye harakati za kupigania uhuru, Mwalimu Nyerere alikuwa akitumia gari ya Dossa Azizi kwa Dar es Salaam, na hata akienda Tabora alitumia gari ya Sheikh Bilali wa Ikera, na hata alipoenda Manyara walipofukuzwa na wakoloni wanakimbizwa, Nyerere kakimbia kajificha, anaangalia atoroke vipi. Ni Muislamu Msomali alijitolea gari yake akamkimbiza akamvusha, na gari ile iko mpaka leo kwenye makumbusho Dodoma. Sasa gari zilikuwa sawa. Sasa siku moja Dossa Azizi wametoka na Mwalimu Nyerere wakafika kwenye mlima pale kilipo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wamekaa, Nyerere yuko anakidhi haja, alipomaliza arudi, Dossa Azizi anamwambia Mwalimu, hapa ni pazuri sana, tukipata uhuru tutaweka chuo kikuu. Na kweli baada ya uhuru waliweka chuo kikuu. Hawa ndio Waislamu. Sasa ikifika tarehe 9 mwezi wa 12, Waislamu ari yao ya kujiletea maendeleo iamke zaidi na zaidi. Waislamu hawakuhitajia mbunge ndio aendeshe harambee. Mbunge akiwa anajitambua akaja kuendesha harambee, fabiha wa neema, asipokuja wala tahinu wala tahzanu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana ukajiamini una uwezo. Usijiamini wewe ni wa kukaa kwenye behewa la ng'ombe, mkaulizwa mkoa ngapi, ukataja wewe, ukawahesabu na wale ng'ombe. Hapana, Allah ndiyo ameamrisha hivyo. Ni haramu. Maana hii aya imekuja katika sigha ya amri, imekataza kulegea, imekataza kuhuzunika, na imekataza kujifikiria sisi ni daraja la mwisho. Kwa hiyo lazima tuikumbuke hii siku ya uhuru wa Tanganyika, ni siku ya kukumbuka utukufu wetu.
Na wale wote walioamini wao ni watukufu ndio wameendelea. Leo Uturuki inaogopewa sana, inaogopewa na wazungu, inaogopewa na Wamarekani, inaogopewa na Waarabu. Waturuki walishawahi kuweka dola ya Ottoman. Wazungu wakitaka kusoma wanaomba wakasome kwenye vyuo vya Cordova, Qurtubi. Tafsiri ya Imamu Qurtubi, Qurtubi anatoka Cordova. Na ukitaka kujua level yao ya elimu, nenda kasome tafsiri ya surati Ra'd ya Imamu Qurtubi. Ameeleza umeme, shule ambayo wewe ndio unasoma sasa hivi. Sasa Waturuki dola ilitanuka mpaka huko, lakini walitawala mpaka bara Arabu. Kwa hiyo wanaamini wao ni watawala wa dunia. Kuna kipindi Ulaya ilishikwa na janga la njaa, waliosaidia walikuwa ni Waturuki, ndio walipeleka msaada wa chakula Ulaya. Lakini pia tukumbuke Zanzibar pia katika ubora wake ilishawahi kutoa msaada wa chakula Ulaya. Hata wakati wa mapinduzi, mmoja katika viongozi alikimbia na merikebu ilikuwa kubwa ya kisasa kiasi kwamba alisogea sehemu huko za Ulaya ile haikupata bandari ya kutia nanga, kwa maana Zanzibar walikuwa na bandari bora kabisa. Sasa Waturuki wameendelea hivyo kwa sababu wanajiamini, sisi sio watu wa chini. Na Mungu kajalia wale ni machotara wazungu, machotara wa Arabu. Kwa hiyo hawatishwi na Mwarabu wala hawatishwi na mzungu. Na sisi Waislamu wa Tanzania hatutuishi kwa lolote. Hata hii hali ya swala la amani Tanzania, wa kufundishwa amani Tanzania ni Mkristo, si Muislamu. Muislamu kaleta amani hii Tanzania kwa kiwango ambacho wewe ukisoma utadhani unawasoma maswahaba, kumbe unazungumzia wao wakina Abdul Wahid Sykes. Uislamu umeingia Afrika Mashariki karne ya 7. Miaka 1000 baadaye ndio unaingia Ukristo. Hakuna historia hata moja wale Waislamu wameshawahi kupigana na Wabantu wenzao ambao si Waislamu, wanaabudia masanamu, wanaenda kwenye vichuguu. Miaka 1000 Waislamu hawajawahi kupigana. Sijui mnalielewa hilo. Ile Kilwa walikuwepo watu washirikina, hiyo Pemba, hiyo Unguja, Ujiji. Hakuna historia Waislamu walipigana na hawa eti kwa sababu ni washirikina. Washirikina wa kusujudia miti hawajawahi Waislamu kupigana. Lakini hiyo 9, 10 anaingia Mkristo mzungu, wamisheni wale ndio wameleta ukoloni. Halafu kukaa kuna Waafrika. Waafrika wamekuwa Wakristo. Mwaka 1905 vikaja vita vya Majimaji. Mkoloni ni mzungu, yuko na askofu, Na kuna Waafrika ni Wakristo. Wakati wa mapigano Waafrika wanamfata, wanamuua mzungu, wamemuua na askofu, hawakumuua Mwafrika Mkristo, na wakati ndio yuko na mkoloni. Hichi ni kiwango cha maswahaba. Waislamu sio kufundishwa amani. Bado hiyo ni 9, 10. Waislamu wanasema huu tutafute uhuru, huu uhuru ni wa kwetu sote, lakini kwa vile Wakristo ndio wanafaidika na ukoloni. Kasome kitabu kinaitwa Huduma ya Kanisa, pale kwenye mlango wa kwanza kaeleza namna wamisionari walivyokuwa na jinsi Wakristo wa Afrika walivyokuwa wameshirikiana na ukaribu na wamisionari wazungu na wakati wa kupigania uhuru. Hichi ni kitabu kimeandikwa na kanisa, afu rasmi, sio kile cha mbalimbali, kimeandikwa na kanisa Katoliki, kiko rasmi, na mimi nimekinunua kwenye bookshop ya kanisa Katoliki Mwanza. Anasema wamishonari waliwakataza Waafrika ambao wamekuwa Wakristo kushiriki juhudi za kupigania uhuru. Ikiwa hali hiyo, Waislamu wakasema tukibaki Waislamu tu ndio tunapigania uhuru, uhuru hata tukiupata hautakuwa na maana, lazima tushirikiane na Wakristo. Wakawaita Wakristo akiwemo Mwalimu Nyerere, na wakataka Nyerere ndio awe mwenyekiti wa tano, lakini kwa vile kuna taratibu za uchaguzi tu ikabidi na Abdulwahid Sykes agombee na yeye. Kura mara ya kwanza zikalingana, mara ya pili zikalingana, wakapiga mara ya tatu, Nyerere akashinda kwa kura mbili. Kuja kuuliza, kumbe kwenye ile mara ya tatu Abdulwahid Sykes hakupiga kura ili Nyerere ashinde, Mkristo waende. Na dua zote za uhuru zote zimefanyika kwa Waislamu. Vuguvugu zote za uhuru zimefanyika kwenye maulidi, kwenye hizi zawia, ziara na kadhalika. Hakuna hata dua moja iliyofanyika kanisani ya kupigania uhuru, hata moja, hata ya kusingizia. Waislamu hawafundishwi amani. Walimweka Mkristo, walimwombea dua, na mke wake Mama Maria Nyerere wakamfungulia duka Magomeni, anauza pale mafuta na bidhaa ndogo ndogo kwa mtaji wao. Na Mama Maria akiwafahamu wale mama wa Abdulwahid Sykes kama mama yake. Kwa hiyo Waislamu ni watu wa kuwa na fahari, sio wa kufundisha amani wala sio wa kufundisha maendeleo, wala Waislamu hawafundishi umuhimu wa elimu. Ndio wa kwanza kuanzisha chuo kikuu na ndio wa kwanza kuchangia zaidi kuanzisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wala tahinu wala tahzanu wa antum alauna in kuntum tu'minun mu'minun, msilege wala huzunike, nyinyi mko juu iwapo ni waumini wa kweli. Sasa ni vipi kuwa waumini wa kweli tusihuzunike? Insha Allah mpaka Allah atakapotukutanisha tena. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa an ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'wati ya qadi hajat. E Mola, wanusuru ndugu zetu wa Palestina, wanusuru ndugu zetu walioingia katika fitina Syria, Libya, Afghanistani, katika miji yote ya Waislamu ya Rabbal Alamin. Wape nusura ya bayana, wape ushindi ulio mtukufu, zipoze nyoyo zao, wafariji faraja iliyo kamili inayoenea, faraja yenye kudumu, warudishie vyote ambavyo wamepoteza, na waliokufa mashahidi ya Rabbal Alamin, wape tuzo yao ya kufa mashahidi, na wawe waombezi wa ndugu zao yaumul qiyama, na damu zao iwe sababu ya wasila.
Kwa hizi juhudi zinazoendelea hivi sasa kupata nusura, ya Rabbi, wapate nusura. Ee Mwenyezi Mungu, tutie nguvu nyoyo zetu kama ulivyomtia nguvu mamake na Musa pale ulipomwamrisha amtupe Musa akiwa katika kikapu katika mto Naili, na ukamtaka aamini tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakayemwokoa madamu yeye tu ametekeleza amri yake. Ya Rabbi, na sisi tushikilie nyoyo zetu.